Kuna kauli inasema kutoa ni moyo na sio utajiri. Faruk anasema wao kama wafanyabiashara wa ndani wana kila sababu ya kuisaidia jamii kwa kile wanachokipata.
Kama wote tukifanya kazi pamoja, wafanyabiashara wote wa ndani wa Tanzania tunakuja pamoja na ni jukumu letu kuchangia na tunaweza kutoa kitu kikubwa.
If we all work together, all the local businesses in Tanzania, if we come together and we're all able to donate, then it can accumulate to much bigger, and we'll be able to help these people step up in their communities.
Tunatakiwa kuchangia watu hawa wanaotakiwa kusimama katika jamii.
So I think it's our responsibility as business owners to come back and give back to the local communities in Tanzania.
Nafikiri ni jukumu letu sisi wafanyabiashara.
Naye mwanzilishi wa kituo hicho cha kulelea watoto akawa na neno la shukrani kwa kampuni hiyo.
Nimefurahishwa sana kupata msaada kwa mara ya pili kutoka katika kampuni ya Smart. Kiukweli nimefurahi sana sana sana, tena kipindi hichi cha msimu wa sikukuu ambacho watoto wana uhitaji wa kusherehekea.
Lakini watoto wanaolelewa na kituo hicho hawakusita kutoa yao ya moyoni.
Kia vizuri, nimefurahi kwa sababu hii ni mara ya pili Smart wanakuja na wanatufariji mioyo, kwa hiyo najisikia vizuri.
Tunaoga, tunakula, tunavalishwa nguo.
Nimeacha shule, nikarudishwa shule, naendelea vizuri, naishi kama naishi na mzazi wangu alionizaa. Yaani anatulea vizuri, malezi bora, nidhamu, anatufundisha adabu, kuheshimu watu wote. Yaani kama unaweza kuishi na mzazi wako.
Jiji la Dar es Salaam limepiga marufuku watoto wa mitaani kupitia kwa mkuu wa mkoa Paul Makonda. Hivyo watu hawa wanaolea watoto ni moja kati ya kundi linalosaidia kupunguza kundi la watoto wa mitaani nchini. Nurdin Kabwanga, Star TV, Dar es Salaam.